Nimewaita tena siku ya leo baada ya kuona tamko la chama cha majaji na mahakimu kuhusiana na kauli niliyoitoa Jumatatu iliyopita tarehe 26 Juni saa 7 mchana, wakati nikiongea na waandishi wa habari kuhusiana na uwekezaji wa kampuni yetu kule Zambia. Sasa nimesoma taarifa ya chama cha majaji na mahakimu, na kwa sababu ya kutambua na kuheshimu dhima, hadhi na wajibu wa kikatiba wa mahakama, ningependa kusema yafuatayo. Ningependa kuhakikishia umma kwamba wakati nikizungumzia kuhusu uwekezaji, halikuwa kusudio langu kudharau mahakama zetu. Kama nilifanya hivyo, ilikuwa ni kuteleza kwa ulimi, maana kusudio langu lilikuwa likilenga kuhusu uwekezaji nchini, na maana yangu ilikuwa ni kwamba ili tuweze kupata uwekezaji nchini mwetu, hatuna budi kuendana na taratibu zinazoongoza uwekezaji duniani. Tanzania ni mwanachama wa ICSID. ICSID ni utaratibu ambao unaongoza nchi zote katika kujaribu kuleta uwekezaji katika nchi zao. ICSID iliundwa mwaka 1965 tarehe 18 Machi, na mwaka 1966 Oktoba ikaanza kutumika katika nchi mbalimbali duniani, na hata sisi Tanzania ni mwanachama wa ICSID. Maana yake ni kwamba, na kusudio langu lilikuwa ni kwamba ili tulete uwekezaji, ili tuweze kuwashawishi wawekezaji waje nchini mwetu, hatuna budi kutumia sheria hii ambayo inatumika dunia nzima. Na kusudio langu lilikuwa, usipofanya hivyo huwezi kupata wawekezaji. Maana wawekezaji wanahitaji pahala pa kwenda kama kutakuwa na mgogoro. Na sheria ya ICSID iko wazi kabisa kwamba mnapokuwa na mgogoro mnakwenda arbitration ambayo majaji wake hawahusiki na pande yoyote. Yaani mwekezaji akitoka nchi fulani akija kuwekeza nchi fulani, basi wale majaji wanaoamua mgogoro ule hawatakiwi kuungana, kufungana au kutoka katika nchi husika. Hilo ndio lilikuwa kusudio langu. Kwa ningependa kusema kwamba madhumuni na kusudio langu lilikuwa ni kuelimisha wale ambao wanaosema kwa nini tukiwa na mgogoro tunakwenda nchi zingine kwenda kusuluhishwa. Huu ndio utaratibu wa dunia nzima, sio Tanzania.
Usipofanya hivyo, manake hamna uwekezaji utakuja Tanzania. Na pasipokuwa na uwekezaji, manake hamna ajira. Pasipokuwa na ajira, manake hamna kodi. Na kwa maana hiyo hakuna maendeleo kama hupati uwekezaji. Nilidhani kama nimekwaza sehemu yoyote ile, ninaomba nieleweke hivyo kwamba ulikuwa ni utelezaji wa ulimi nilipokuwa nikijaribu kufafanua kuhusu uwekezaji na jinsi uwekezaji unavyoweza kushamiri katika nchi yetu. Hilo ndio lilikuwa kusudio langu. Narudia tena, huwezi kuwa na uwekezaji kama huendani na taratibu za dunia. Na taratibu za dunia ni kwamba kama mna mgogoro, hamna budi kwenda kwenye mahakama za kimataifa ambazo majaji wake hawatakiwi kuhusika na nchi mtu anapowekeza wala nchi yule mwekezaji anapotoka. Hilo ndio lilikuwa kusudio langu na sio lingine. Baada ya kusema hayo, naomba radhi kwa yoyote yule ambaye nimekwaza. Ulikuwa, narudia tena, utelezaji wa ulimi. Asanteni sana.